9.
46:9 nasema hivi, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Na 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 Asante. So unapofuata Yesu anakupa uzima wa milele, lakini Muhammad anasema hajui atakavyofanywa ama atakavyofanya. Mnamfuata ndio mpate pepo gani?
Unaishia hapo, unangojea hukumu. Mwanangu, upo baba?
Naam, nipo sana.
Sasa huyu kijana kasafiri safiri, kwanza akasoma Luka 24. Ngoja kwanza niangalie, maana kuna mahali alikorofisha.
Jamaa wa kuboronga.
Hawakuweka viraka, aliweka viraka nyingi tu. 2 Luka 10:20.
Naam. Kitabu ni cha Luka 10 mstari wake wa 20.
Akajinafasi hapo,
Inasema
anawadanganya hata wako kwa uwanja. Aha.
lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii.
Sasa Yesu anawasema msifurahi kwa sababu pepo ati pepo toka kwa jina la Yesu, wewe unafurahi.
Rivasaika.
Teremka mwanangu.
Inazidi na kusema bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Tufurahi vipi? Sasa huu ni uongo ulio wazi. Unadanganyana mchana. Eti Wakristo majina yao imeandikwa mbinguni. Yaani wewe uko mbinguni ikikuta Tito Kashmiri, hiyo pepo si yenyewe.
Umepotea njia.
Yaani Wakristo majina yao, hiyo kitabu imesema Wakristo, lakini mbinguni hakuna Mkristo hata mmoja.
Naam.
Hata huyo Mkristo hayupo na hajazaliwa bado.
Wapi habari?
Sasa akasema wao wanafurahi majina yao imeandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sasa nipe 19:27 Mathayo, tuone kama kuna Tito hapo.
19.
27 Mathayo.
Nishafika. Inasema ndipo Petero akajibu akamwambia,
Petero alikuwa ni Myahudi, sawa eh? Alafu alikuwa ni mjanja mjanja, hataki kazi ya ukwe, hataki mshahara, kazi ya jikoni, anataka malipo. Akasemaje?
sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Safi. Ndio.
Yesu akamwambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
Kwa nini? Aha. Ulimwengu mpya Ala, kumbe Yesu ana kiti cha utukufu wake, na hao wanafunzi 12
ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 12 za Israeli.
vya kufanyaje? Nini? Za kuna Kenya hapo, kuna Uganda hapo, kuna Tanzania hapo.
Hamna, hamna ng'o.
Si hawa wameenda na maji. Unaona eh? Kwa nini 12? 13:25 Luka.
Kitabu
Hawa ndio wako hapo.
13:25, kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Safi. Mwenye nyumba ni Yesu, akamwahidi Petro, mtakaa kwa viti 12. Nyumba imefunguliwa, viti vimejaa kama hizi, wanaenda watu ambao hawana viti kama hawa.
nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango,
Waliosimama nje ni huyu mwalimu na wenzake, hawa wameketi hapa.
watu wa maandamano, mkisema, E Bwana, E Bwana, tufungulie.
Nini? Bwana. Kwa nini wafunguliwe?
Yeye atajibu na kuwaambia, ondokeni, siwajui mtokako.
Anasemaje? Kwa nini?
Ndipo mtakapoanza kusema,
Nini?
tulikula na kunywa
Walikula ule mwili wa Yesu na wakanywa damu ya Yesu.
na mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Twende.
Naye atasema, nawaambia dhahiri shahiri, siwajui kamwe, kamwe kabisa.
Nini? Mtokako. Kwa hiyo hawajulikani kwa sababu walidandia nyumba ya mtoto upande wa mbele. Sasa tunaona yule mmoja yule Myahudi alishakula vitu zake.
Ashindwe katika jina langu.
Ndio Ukristo huo. Wewe unacheza. Sasa hao ndio Wakristo. Sasa sisi hatuna shida. Ndio maana akatoa 14:1 ni muweke vizuri. Ahadi unaweza kaidiwa kitu usikipate. 14:1 Yohana.
Yohana, ninayo babangu.
Swende mwanangu.
Hii hapa inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anawaliwaza hawa, anawaambia msifadhaike katika mioyo yenu, mnamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nakumbuka huyu akianza anasema jana Waislamu walijua Yesu ni Mungu wakaelewa, ndio maana leo hajaja huyu.
Alisikia wapi?
Akasema Waislamu walielewa Yesu ni Mungu, ndio maana leo hawajakanyaga hapa. Kwa hiyo sasa leo mzee amekuja na yeye aelewe, kesho asije huyu. Sasa Yesu anasema mnamwamini Mungu na mniamini na mimi. Ni Mungu yupi huyo Yesu anasema mumwamini, na ni Yesu yupi ambaye alikuwa Mungu jana? Hii imani hii, huu ni msiba.
Total confusion.
Sasa hiyo makao ameenda kutafuta mpaka leo hajaipata. Sasa si Waislamu tumeahidiwa tena waziwazi bila kificho, 43:68 Qur'ani, ulete kwa Biblia vitu kama hizi.
Vitu vya kueleweka.
Yaani si tusali, tuamke usiku, tufunge, tufanye, alafu pepo akaketito. Hatari sana.
Balaa sana hii.
We.
Inasema Bismillahirrahmanirrahim, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndiyo. Sikiza, Mungu anasema enyi waja wangu kwanza mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Waislamu siku ya kiyama hawatakuwa na hofu wala huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Wakaiamini Qur'ani
na walikuwa Waislamu kamili
Sikiliza taito, Waislamu kamili.
kamili
Unaweza kuwa Waislamu nusunusu, hawa ni Waislamu kamili.
kamili.
Ulete Wakristo kamili wanaingia peponi. Tunahama leo, twende mwanangu.
Waislamu kamili, ingieni bustanini, yani peponi,
Ndiyo, yani huko uzima wa milele, paradiso.
nyinyi na sio nyinyi tu, nyinyi na wake zenu
Ndiyo. Na wake zetu hakuna kubaki mtu.
mtafurahishwa humo.
40 40 Qur'ani.
40 40 Qur'ani. Swafi ninayo hapa inasema, afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na kuwa uovu wake,
Twende mwanangu. Afanyaye ubaya we baka, iba, danganya, utalipwa sawa sawa na huo upuzi wako.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke,
Sikiliza masharti, awe mwanamke ama mwanaume ama mwanaume ama mwanamke.
naye ni Muislamu,
Naye ni ndiyo Waislamu mkono juu, yaani wameahidiwa pepo bila uoga. Awe nani? Muislamu. Anafanyaje?
basi hawataingia peponi, peponi waruzukiwe humo bila ya hisabu.
Bila hesabu. 23:43 Luka. Yesu, wewe unaenda mbinguni na hawa ama wewe unaenda wapi?
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 23 43 mwalimu.
Nipe. Ndiyo. Iseme.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi, peponi.
Yesu akamwambia yule jamaa, amini nakwambia leo hivi wapi? Peponi. Waislamu wanaenda peponi, Yesu anaenda peponi, hao wanaenda mbinguni. Wewe niko tofauti. We mtoto, malizia na hili andiko 8:21 Yohana.
Naam. Kitabu ni cha Yohana
Ati wameahidiwa watakuwa na Yesu. Wewe
8:21, hii hapa inasema, basi akawaambia tena,
inasemaje? Yesu huyo,
akawaambia tena,
hao Wakristo unaambiwa tena, wewe unaniangalia vizuri na huruma. Kawaambia aje?
tujakubatiza, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Mimi sijapeleka kanisani huyu. Mimi Yesu naondoka, mtamtafuta sana Yesu. Kwa nini wamtafute? Ni dhambi gani hizo mtakufa nazo na Yesu ashaondoka? Ni gani? Na nyinyi unasema mmeahidiwa mumwamini Yesu muende peponi.
Na ni pepo gani hiyo wenye dhambi wanaingia?
7:33 Yohana hapo hapo. Maana leo amesimama sana kwa Yohana.
7:33 ninayo. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Nini?
Mtanitafuta wala mtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja.
Mtamtafuta Yesu, kwa nini hawamuoni? Mahali Yesu atakuwa
Bwana.
wezi kuja. Makao ndio natafuta mpaka leo miaka 2000 ijapatikana. Kwa hiyo sasa hiyo ni zero.
Mwenyekiti, imeisha.
Imeisha.
Yeah.
Haya.
Sadaka.
Tunaenda tena dakika kwa 15 15.
Sina muda wa kupoteza, mimi unaweza pofya kidude ili tuweze kuingia kwa mada moja kwa moja.
Ndio.
Nashukuru mwalimu mwenza, uliweza kuinjika fundisho vizuri sana awamu ya kwanza, na ilithibitisha dhahiri shahiri ya kwamba Wakristo sisi tumeahidiwa uzima wa milele.
Ndio. Wa milele.
Kisha mwalimu Yusufu amekuja akajaribu kupambanya pambanya tu, mfano akatoa Yohana mahali alimalizia 8 aya yake ya 21.
Ndio. Ndio.
Hebu twende haraka tu kisha niweke fundisho.
Nilimsikia 8:21 kitabu cha Yohana inasema hivi: basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Hebu someni. Akawaambiaje Yesu? Na ni kweli Yesu anasema ataondoka na kuna watu watamtafuta na mwisho wafe kwa dhambi zao, kwa sababu hawakumkubali kama kwamba yeye ndiye Mwokozi, tena ndiye anapeana uzima wa milele.
Ndio. Dhambi zao wa milele.
Aya ya 24. Kwa nini?
Inasema hivi, kwa hiyo naliwaambia ni kwamba mtakufa katika dhambi zenu,
Kwa hivyo Yesu anaambia Waislamu watakufa kwa dhambi zao.
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye
Wasiposadiki ya kwamba Yesu ndiye anasamehe nini, watakufa kwa dhambi.
dhambi, mtakufa katika dhambi zenu.
Wangapi wanaamini Yesu anasamehe dhambi? Mikono juu, wale wanaamini. Si unaona kazi nyeupe hapo?
Wapotevu ndio.
Kumbe ndiye alikuwa anazungumzia na hakuelewa. Mbona hukusoma ufike 24? Mjanja huyu. Kisha Yusufu mjanja kweli.
Ndio.
43:68 Qur'ani. Usikie vile anatiatia viraka hapo. 43:68.
43:68.
Qur'ani.
Qur'ani inasema hivi, kitabu ni cha 43:68.
Soma haraka mwanangu usikie vituko hapo.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Ati Mungu wa Waislamu anaambia Waislamu aje?
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Ati Waislamu twende.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Sasa hapo na walikuwa Mwalimu Yusufu na mwenzio, mkija hapa mtupe mfano wa Muislamu mmoja kamili aliyeingia peponi.
Waislamu ndio.
Si ndio mwalimu mwenza akafundisha akasema, sisi Wakristo mfano ya Wakristo kamili wako wawili.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwanzo 5:24.
Ndio.
Enoko alitwaliwa akaenda wapi?
Mbinguni.
Wafalme wa pili 2:11. Eliya alitwaliwa akaenda wapi?
Mbinguni.
Kama Mkristo mwenze, na kama ishara ya kwamba nasi tukifuata hii tutaingia uzima wa milele.
Mwenzetu. Wa milele.
Sasa kama Qur'ani inasema mwalimu tuwaoje, kama nyinyi Waislamu kamili, akija hapa usitudanganye, utupe Muislamu mmoja kamili aliyeishi kulingana na Waislamu akatwaliwa akaingia peponi, kama ishara nanyi mtaingia.
Ndio. Ndio. Kwanza hao wanaingia ni walikuwa, si Waislamu.
Maliza ile andiko. Wewe Muislamu janja kweli, maliza andiko.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu furahishe humo.
Hey. Twende mwanangu. Hey. Na huo uongo wa pili, ati waingie peponi na wake zao. Iko la nyingine ndogo, ukurasa wa 373. Wanawake waingie peponi saa ngapi? Soma. Kuna hadithi safi sana hapo chini, ukurasa wa 373.
Ukurasa. Aha.
Hadithi ponge la hadithi iliyopekewa na Sahihi Muslim. Isome na iseme.
Inasema hivi, namba ya hadithi katika Sahihi Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Twende wanangu. Muhammad alisema hivi, sikieni wanawake wa Kiislamu. Muhammad alisemaje?
nilionyeshwa moto
Muhammad alionyeshwa siku ya mwisho moto wa jehanamu, wengi watakaingia motoni siku hiyo.
na watu wake wengi ni wanawake.
Na huyu anatuambia wanaingia peponi na nani? Sasa mbona tuelewe nyie? Kumbe wake zetu Waislamu wajanja kweli, ati wanaume wa Kiislamu ndio wanaingia peponi, wanawake wakienda jehanamu. Wacha ujanja. Wanawake wa Kiislamu, mimi ningekuwa Muislamu ningekuwa Mkristo leo. Maana Muhammad mwenyewe amesema wanawake wengi wa Kiislamu wapi?
Motoni.
Jehanamu. Na hadithi iko hapo, kama tunadanganya msome nyewe wenyewe. Kadanganya hapo. Kisha yani huyo mwalimu.
Ndio.
Huyo mwalimu kweli. Mathayo 19:27.
Akasoma andiko nzuri lakini akaachia njiani. Nilimsikia kabisa. Soma mwanangu.
Hatari. Inasema hivi 19:27.
Naona kijana mdogo anamwambia mzee hapo ulichoma.
Kitabu ni cha Mathayo. Hapo ulijoma.
Bwana 19:27.
Ulijoma. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata.
Hata sisi Wakristo tumeacha vyote tumfuate nani?
Yesu.
Yesu. Tupe habari.
Tutapata nini basi? Yesu akamwambia, Amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi,
Akasemaje? Nyinyi ama sisi tuliyomfuata nani?
Yesu.
Weka kidole mwalimu wangu.
Ndio.
Weka kidole hapo. Tutarudi hapo tujue hao wanaomfuata Yesu ni nani?
Ndio.
5:47. Qur'ani kubwa babu ya Qur'ani hii kubwa hii.
Oh.
5:47. Wale wanaomfuata Yesu wanaitwaje?
5:47.
Soma haraka mwanangu.
Kitabu ni cha Qur'ani 5:47.
Nipe tanibi juu ya muda.
Suratul Maida. Inasema hivi, Tanbihi yake.
Inasemaje? Safi.
Inasema na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa, yaani Yesu, yaani watu wa Injili,
Ndio. Walio watu wa Yesu ni watu wa nini?
Injili, wa Kristo,
Na nini? Kumbe wafuasi wa Yesu wanaitwa nani?
wa Kristo.
Na Waislamu akisimama anasema Yesu alikuwa dini gani? Muislamu. Hivi Yesu, wewe jioji tu kama wewe sio uongo wa mchana. Hivi Yesu awe Muislamu, wafuasi wake wawe nani?
Anapinga Qur'an. Wa Kristo.
Hao. Kwa hivyo Qur'ani inakubali wafuasi wa Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Ehe, sasa tunarudi ile aya yetu mwalimu wangu.
Ndio.
Ulikuwa unasoma wapi?
Mathayo 19:27.
Soma sasa. Soma mwanangu.
Inasema hivi, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Akihitaji kujikinga na shetani maana hayupo. Twende.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata,
Yaani Wakristo wamemfuata Yesu.
tutapata nini basi? Yesu akamwambia, nami nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12
Tupe habari. Naam. Ndiyo. Safi. Wakristo nao watakaa na Yesu viti ngapi?
12, wakihukumu kabila 12 za Israeli.
Wakifanyaje? Sasa kile kilichomshangaza mzee mwenza, hao Waisraeli ni nani?
Ndiyo.
Huyu akafikiri Waisraeli ni kwa sababu walizaliwa Waisraeli.
Oh.
Mwalimu, badala ya kutumia Biblia kumwonyesha Mwisraeli ni nani, tumia Qur'ani yake ndio anaamini.
Ndiyo.
Ukurasa wa 16. Hao Waisraeli watakao kaa na Yesu ni akina nani?
Inasema
Maana alisema Kenya si wapi? Si Israeli. Sasa tuangalie kama Kenya inaweza kuwa Israeli au soma.
mtu au watu, watu.
Ehe. Mtu au kama wewe ni mtu inua mkono juu. Kama wewe ni mtu. Mashehe Yusufu nauliza kama wewe ni mtu. Naona mpaka amevaa miwani. Soma ati inategemea. Soma mwanangu, mtu au watu.
Anaogopa Qurani.
Soma.
Mtu au watu wowote wacha Mungu.
Naam. Wacha Mungu mikono juu. Watu tena wacha Mungu mikono juu. Si nyinyi sio wacha shetani, mikono juu.
Mimi
Ehe, soma.
Anajifanya kwa busy.
Unajua mwalimu huyu ako hapo nyuma, yeye anainua kijarojaro na simu ili wasimuona, wafikiri simu anachukua. Soma, kumbe anainua mkono. Soma mwanangu.
Ana watu wa Arsenali. Mtu au watu wowote wacha Mungu Israeli.
Mtu wanaitwa Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu umesoma kitabu gani?
Amina. Qurani ndio hii
Inua juu waone. Qur'ani inasema kama wewe ni mtu tena mcha Mungu unaitwa nani? Na Yesu anasema Waisraeli sisi tutakaa naye tukihukumu viti 12 za wana.
Israeli.
Soma 28. Bwana aliacha hiyo. 19:28 Mathayo.
19:28 Inasema hivi na
Soma haraka mwanangu. 28 ile Mathayo 19.
Yesu akawaambia, ama tuendelee na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au shamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele.
Akaambiaje? Teremuka, teremuka, naam, ndio, ndio, naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaacha msomaji wake asifike hapo. Nini nilikuzuia usimalizie hapo? Kwa hivyo Yesu anamalizia akisema wale wote tumeacha vyote tunamfuata yeye. Anatuahidi nini siku ya mwisho? Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Oh.
Nzuri. Mbona Waislamu wasiingie peponi?
Naam.
Yaani hiyo mwalimu wangu alisoma ile 43:68 kama ninyi ni Waislamu kamili.
Aha. Kamili.
Hawa si Waislamu kamili. Sikia vile Qur'ani inasema 6:41 tani b. Kwa nini Waislamu hawawezi ingia peponi? Soma mwanangu, na iseme
Inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
makafiri wa zama za kale
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
kweli. Waislamu wa zama hizi mikono juu. Waislamu wa zama hizi nauliza mikono juu. Kumbe hata hao wamekataa.
Wewe bandika kenye unataka.
Soma mwanangu, kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
Hawa washaokoka.
Soma mwanangu.
Kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaomba mizimu na makaburi na majini.
Safi. Na nini? Na nini? Sasa hao ndio wataingia peponi, wewe jiulize.
Ulisikia wapi?
Hao wapite waingie wapi peponi? 12:106 Qur'ani tani bi haraka. Yaani alisema hivi mwalimu, ati akiingia peponi apate Wakristo anarudi.
12. Ndio.
Iwe opposite. Uingie peponi ukutane na kanzu, chomoka. Hiyo sio pepo ya ukweli. Soma 12:106.
Oh, unajua mwingie cha kike. Inasema hivi, na haya hata peto hapa tunayo,
Soma mwanangu. Yaani Waislamu wanasema na haya hata kwao wanao, japokuwa hawa wanafuata Uislamu.
japo tunafuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia, ushirikina pia.
Kumbe watu wanatia nini? Sasa wewe niambie, washirikina waingie peponi saa ngapi?
Tunakwenda makaburini, makaburini tukayaambia, e Bwana,
Ati wanaenda wapi? Alafu ati wanaambia makaburi aje badala ya kuita Yesu nani?
e Bwana, Bwana.
Hao wanacheza na Waislamu. Ndio wanakuambia uingie peponi. Lakini mwalimu, kama kuna pepo ya Waislamu, kama maana nayo shaka, kama ukurasa wa 203 mkweli mwaminifu, kama maana alionyesha kwamba wao wataingia peponi na nini na wake zao.
Ndio. Kama Ndio.
Maana pepo ya Waislamu iko wapi? 203 mkweli mwaminifu.
Inasema pepo iko chini ya miguu ya kina mama.
Ya rudia.
Pepo iko chini ya miguu ya kina mama.
Hii ndio pepo ya Waislamu. Wewe unacheza na Waislamu hao. Wakiwa hapo wako wapi? Firdaus.
Hatari.
Pepo ya ukweli Wakorintho wa kwanza 2:9.
Kisa muhimu inasema hivi.
Sikia vile Biblia inasema vizuri.
Naam.
2:9. Yaani Wakristo msikonde mahali munasimama, Bwana Yesu ndiye anapeana uzima wa milele. Sikia vile Biblia inasema.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona,
Ile pepo tumeandaliwa, jicho la binadamu halijaifanyaje?
halijaona, wala sikio halikuyasikia.
Wala Alafu wao wanatuambia wanaingia na wanawake. Na tumewaona hapa.
Na Korani imesema naenda motoni.
Yaani inashangaza hawa. 5:90 Qur'ani. Yaani Waislamu hawana pepo. Na malizia malizia mwanangu sekunde chache. 5:90 Qur'ani.
Suratul Maida inasema hivi, hatari yenye mliamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia mishale na kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu na ni kazi ya shetani.
Usikie vimbwanga hapo. Soma. Ehe. Nini? Naam. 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 Kamali, kupiwa ramli, ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Sasa tujiulize, hii pepo ya Waislamu nani ameandaa? 47:15. Zingatia hivi, ulevi ni kazi ya nani?
Ya shetani.
Sasa na pepo hii ya Waislamu, ukipata hii kitu ndani, wewe unaona nani ameandaa hiyo pepo? 47:15.
Mfano wa pepo aliahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda
Yaani Waislamu, ehe, mito ya maji yasiyofunda inaweza kuwa sawa,
na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi,
hapo ndio sina hakika ya nini? Ati pepo ya Waislamu iko na nini?
mito ulevi
Ya na Qurani inasema ulevi kazi ya nani?
ya sheitani.
Wewe jiulize, nani ameandaa hiyo pepo?
Hatari.
Alafu ndio unaambiwa ufuate hii uende kukutana hii pepo. Waislamu, hakika karibu katika Bwana Yesu ambaye anasema yeye ndiye anapeana uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante.
Asante sana.
Yusufu anaambia mwenzake, afadhali ningekuja jana nikose leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd.
Kwanza baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu Habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nilipokaa pale ni kumsikiza mwalimu wa Kikristo sikushangaa sana, maana aliposikia Waislamu tunaambiwa pepo iko chini ya miguu ya mama au wa mama zetu, akastuka akasema pepo inatafutwa huko. Sasa ikanifanya nisishtuke kwa sababu Wakristo huwa hawashughulikii mama zao mpaka wanapofariki. Ndio maana inakuja mpaka akakufa ndo unamtengenezea ati sanduku kubwa, unamwacha na njaa wakati alikuwa hai, wakati anakufa ndo unamshughulikia. Hapana, mshughulikie akiwa hai, maana pepo iko hapo. 17:23 kitabu ni cha Qur'ani, iko hivyo. Ukiambiwa pepo iko hapo, haimaanishi kwamba iko huko chini wewe ndio uingie huko. Mchungaji, mbona akili inakuwa ndogo hivyo? Lakini sawa, tutamuelewesha tusi, Qur'ani ni yetu. Twende.
Unajua jana alisema nini?
Alisemaje?
Identical twins maana yake ni mapacha.
Allah, kumbe.
Sasa kama tafsiri ni hiyo,
Hapo kwa mapacha namuelewa, lakini sawa.
unamuelewa. Aya 17 ngapi?
17:23 ili aelewe kwa nini pepo iko chini ya miguu ya mama ama wanawake. Twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye peke yake.
Nini? Safi.
Na ameagiza
Ameagiza Mwenyezi Mungu
kuwafanyia wema mkubwa wazazi wawili.
uwafanyie wazazi wako wawili wema.
Kama mmoja wao akifikia uzee
Safi, akifikia utu uzima naye yuko pamoja na wewe, au wote wawili hao wazee wako, basi
naye yuko pamoja nawe, au wote wawili, basi usiwaambie
usijaribu kuambia hata neno dogo la usiseme hivyo.
hata
Ndio Waislamu tunafundishwa ili tuweze kupata pepo. Lakini kama mchungaji wenu anadharau, anasema unaona wanawake ndio wanaambiwa pepo iko huko, iko hivyo. Ndio maana pepo kupata ni ngumu. Mafundisho ya Yesu hayako hivyo kabisa. Mafundisho ya Bwana Yesu ya kupeana pepo haiko hivyo, maana pepo aliyoahidi hakuahidi wa Kristo. Next time nadhani utakuwa mjanja, usije ukatoa maandiko kama haya. Waislamu tumeambiwa pepo hapa duniani ulevi ni kazi ya shetani. Hatujakataa, tumekubali tukawacha. Huko mbinguni tukaambiwa tutakunywa kwa sababu tumeacha hapa. Bwana Yesu vipi? Utakunywa pamoja na sisi au wewe Yesu utawacha kabisa? Ukae kama hawa. 29 26 29 kitabu ni cha Mathayo. Hebu tuone hao Waislamu wakikunywa huko peponi watakunywa peke yao ama watakunywa pamoja na Bwana Yesu? Unajua, acha ujanja janja zingine, maandiko kuweka kiraka haitasaidia. Waelezee watu, sio pombe. Pombe hapa duniani ni haramu. Ndio unaona pombe za hapa mtu anakunywa anaanguka anguka, sijui unajikojolea, mwingine anatukana watu, tukaambiwa hapo usikaribie. Na kwa sababu umeacha hapa, utapewa zawadi kule ukunywe pamoja na nani? Twende vitu, usio kama huyu. Unaona amekunywa ya duniani na mwalimu.
Anasumbua kweli.
Wewe msabato, unajua sabato hafai kunywa. Twende.
26 nianze ngapi mwalimu?
26 29 baba.
29 ninayo.
Inasemaje?
Lakini nawaambieni
Yesu anawaambia nyinyi wa Kristo,
sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu,
hata kunywa hapa mzabibu wa duniani haiwezi, kwa sababu hii ni mbaya, inakupeleka hivi hivi. Sitakunywa tena hapa, ila hata
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
wapi? Huko ndo sehemu ambao anakunywa. Hiyo ufalme inaitwaje? 23 29 kitabu ni cha Luka. Kuna kitu ambao kwamba watu hawajafahamishwa. Unajua Wakristo mnaamini kwamba mtapata uzima wa milele, lakini hamjui masharti ya kupata uzima wa milele, na ndio matatizo. Hauwezi ukapata uzima kama masharti hujatimiza. Uzima ina masharti yake, na masharti mmekosa yote, hata si moja. Twende mambo ya Enoko. Enoko kwenda mbinguni na Idrisi. Enoko si Mkristo, hajawahi kutangazia watu Ukristo. Wakati Enoko yuko duniani hakuna injili, hajawahi waambia watu waaminini, muamini Kristo, kwa sababu yeye kiroho ni Mungu, hata kama kimwili hajakuja mumfuate. Hajawahi kufanya hivyo. Nitakuonyesha alikuwa dini gani. Twende iseme.
Inasema Yesu akamwambia, amin nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Akamwambia nini? Leo utakuwa wapi? Peponi. Bwana Yesu yuko peponi, na wenye wote ambao kwamba wanapata uzima wanaenda peponi. Waislamu tumeahidiwa nini? 63 40 Qur'an 40 40 nzuri safi.
40 40. Swadakta naisoma taratibu, inakaa ni kama hawaelewi ya jamaa.
Nimechemsha hiyo meza wewe.
Inasema
Hapa tulii, twende.
afanyaye ubaya
Mtu Yoyote ambaye anafanya mabaya, ukizini, ukiiba, ukikunywa, ukifanya ubaya,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
utalipwa sehemu na huo uovu wako. Ukifanya ubaya utalipwa ubaya, na afanya wema, na atakayefanya matendo mazuri
Na afanye wema, akiwa mwanamume au mwanamke,
haichaguliwi wala kubaguliwa, akiwa mwanaume au mwanamke,
naye ni Muislamu,
sharti ndio hiyo. Naye ni nani?
Ni Muislamu.
Si naye ni Mkristo, naye ni Muislamu. Hawa wataambiwa nini?
Basi hao wataingia peponi.
Wataingia wapi?
Peponi.
Na Yesu yuko wapi?
Peponi.
Pamoja na kina nani?
Na Waislamu.
Tunataka andiko kama hiyo, Wakristo wanaambiwa wataenda peponi. Kwanza mbinguni. Nani waambia mbingu iko? Hakuna mbingu. 51 56 Isaya.
Kitabu ni cha Isaya.
Nakwambia wewe, twende alafu tutamuonyesha ati hao Waislamu wa sasa wanaabudu mizimu, wanaabudu kaburi. Hiyo nakwambia wakati wa Kristo wako unaona pale AMR, wale umewafungia kwa kanisa pale unawadanganya, ndio uwaambie. Lakini sisi tukiwa hapa nitakuonyesha. Twende vitu.
51 nimefika mwalimu.
Iseme 51 56.
Nianzie ngapi? Inasema inueni macho yenu mbinguni,
Iseme Wakristo angalieni huku mbinguni,
mkaitazame nchi chini,
alafu mrudishe mwangalie hapa chini, maana hii mbingu ambayo pasta anawadanganya anawaambia mtaenda mbinguni, hizi mbingu
maana mbingu zitatoweka kama moshi.
alafu mtarudi hapa pumulu. Kwa hivyo msiende huko, endeni peponi, paradise. Na paradise ina masharti, lazima uamini Yesu ni mtume, si Yesu ni Mungu, ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Ndio masharti ya paradise. Ukikosa hiyo utapata. Na Yesu alishawaambia 18:3, kitabu ni cha Mathayo. Twende vitu baba.
18:3.
Lazima uongoke kupata uongofu. Ndio maana sisi Waislamu kila siku tukiwa msikitini tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim Mambo haya Yesu alishasema kitambo, lakini nyinyi hamtaki kusoma.
wala dhalin.
Yesu alisema watu wangu wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Mnataka kutafsiri maandiko hiki kanisa kanisa, tutawaelewesha leo. Twende.
Tia viraka.
Anatia, yani nguo mpya unatia viraka, wewe kanzu mpya kama hii alafu unajaribu kuweka kiraka, si utaharibu?
Inasema
Ngoja ipasuke kwanza. Twende.
nyie ndio mnachoma. Akasema, amin nawaambia,
Akasemaje? Yesu anawaambia amin nawaambia, msipoongoka mkawa Waislamu nyinyi, msipoongoka na mkawa kama vitoto wanyenyekevu,
msipoongoka, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni. Haiwezekani kabisa. Kama hujaongoka wewe mbingu utakuwa unaota tu, uzima wa milele ni ndoto. Na kuongoka ni tofauti na kuokoka. Eleweni, unajua kuna tofauti ya kuongoka na kuokoka. Hebu tuwaelezee ili waweze kufahamu. Qur'ani sura yake ni ya 7 aya 42.
7:42 Qur'ani.
Twende vitu.
Ninayo. Hii hapa inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasema nini? Safi.
Na wale wanaoamini na kufanya vitendo vizuri, Hatumkalifishi mtu yoyote ila kwa kiasi cha uweza wake.
Safi. Asante.
Hao ndio watu wa peponi.
Hao ndio watu wa peponi.
Wao Watakaa humo daima.
43. Safi. Safi.
Na tutaiondoa bughudha vifuani mwao.
Itaondolewa bughudha vifuani kwa watu watakaoingia peponi pamoja na Bwana Yesu.
Wawe wanapendana wote kweli kweli.
Wao wanapendana wote kweli kweli, alafu watasema nini?
Mbele yao iwe inapita mito.
Safi.
Na watasema katika kushukuru kwao,
Watasema tutakuwa tunashukuru tukisemaje?
Sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza
Ambaye ametuongoza Katika neema hii.
katika neema hizi.
Neema lazima uongozwe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuongoza unakuwa nani? Qur'ani sura ya 10 aya 100, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah. Hii si kwamba sisi ndio tunataka tuwapatie. Kama Mwenyezi Mungu hajakupatia, hajataka wewe ukue upate uongofu, hauwezi pata. Na inawezekana Mwenyezi Mungu akamchagua mtu duni sana akampea hiyo uongofu, kwa sababu si kutaka kwako, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni hasara kubwa sana uishi duniani miaka 60, miaka 50, alafu ukikufa ukose uzima wa milele, eti kwa sababu tu wewe ulikuwa unafuata tu kama kondoo.
Alafu nimekumbuka tulisema Israeli ni wacha Mungu. Wewe unapinga Biblia? Hebu tuende hapo kwanza.
Nashangaza sana.
Ai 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 ai.
Inasema
Ah, Sabato itabidi utafute walimu sasa. Twende.
na hakuna mtu anayeweza kuamini
Hakuna mtu anayeweza kuamini akawa Muislamu
isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Bas, Qurani sura ya 8 aya yake ni ya 2. Huu unasoma maelezo. Oh, soma maelezo. Soma sijui ukurasa wangapi?
Mwalimu, 5 imebaki.
Asante mwenyekiti. Twende dakika 5 kidogo, lakini inatosha kuwatoa Wakristo motoni tukaingiza peponi. Si unajua tena. Twende.
Ati Wakristo watawahukumu wana wa Israeli.
Ah, haula.
Ulisikia wapi wewe?
Da.
Inasema
Uongo mwingine, ngojeni jua izame kidogo bana. Twende.
peupe 98%.
Peupe. Inasema nini?
Inasema hakika wanaoamini kweli
Waislamu hakika hakika Waislamu sasa sisi wakisawasawa ni wale ambao alitaka mfano wa Waislamu ni wale ambao
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu,
na wanaposomewa aya zake wazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi
asante tu peke yake, basi hawana Waislamu hawaamini mizimu wala mapango wala hii.
kuamini mizimu wala mapango wala shetani.
Wakwambia wafiche Wakristo wa kanisa waambie, maana hizi andiko unajua tu Waislamu sisi tunazijua, tutazisoma alafu utaaibika. So ili isiende hivyo, next time ukisoma uweke wazi watu wa Injili au watu ambao kwamba walikuwa wa Injili. Nani alikwambia walikuwa ni Wakristo? Wafuasi wake ati walikuwa Wakristo? Unasoma maelezo na unaacha haya. Baruani 3, naam, 3:52.
Baruani
Alafu tuende kwenye Biblia. Changamka, dakika 5 ni kidogo sana. 3, naam, 52 nasemaje?
3:52. Naona vitabu wanazidi kutoa huko chini ya sijui ni wapi.
Lazima
Salala 3:52 ninayo inasema Isa alipohisi kuwa
52 changamka, inasemaje? Isa alipohisi Bwana Yesu kuwa
kati yao pana ukafiri alisema,
katikati ya watu wa Injili palikuwa pana ukafiri, akasema nini?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Nani wasaidizi ili nijue tofauti ya hawa ambao wana ukafiri na wafuasi wangu wa ukweli? Wakasema nini?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Bwana Yesu ambaye ni wafuasi wakubwa wa Yesu walisema nini?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
Sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, nashuhudia sisi ni nani?
tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu, Waislamu,
Ni Wasabato wewe. Wang'ang'a.
Waislamu.
Ni Waislamu. Kwa hivyo wafuasi wake walikuwa Waislamu na upate pepo. 7:21 Yesu alikuwa anawakataza wafuasi wake mambo haya, japo alikuwa amewaambia Mwenyezi Mungu atawasikia mkiomba, lakini msijaribu kusema tu tunafanya kwa jina lako tunatoa pepo. Aliwakataza akijua hii si mambo ya wafuasi wake. 7:21 baba nikanyage, iseme si kila mtu
Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
anayesema yeye Mwenyezi Mungu, yeye Mwenyezi Mungu.
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa nini? Bali kumbe ni mapenzi ya Mungu inafaa ifuatwe.
Wengi wataniambia siku ile,
Watu wengi watakuja siku ya kiyama mbele ya Bwana Yesu wamwambie Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako
The lame will walk, the blind will see in the name of Wanaambia Yesu, hatukufanya unabii kwa jina lako.
Jesus, na kwa jina lako kutoa pepo.
Pepo toka katika jina la Yesu na kukemea.
Riba shaika, shamba la mananasi.
Wanamwambia Yesu juu. Yesu anasema nini?
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Miujiza kibao kwa jina la Yesu. Yesu anawaambia wewe, wewe.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Yesu anawaambia wazi wazi bila kuwaficha,
sikuwajua nyinyi kamwe,
mimi siwajui nyinyi kamwe, ondokeni kwangu.
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Jamani, mkifukuzwa huko, unajua wapi mlango imefunguliwa? Wapi sehemu yenu mnajua? Kuna sehemu ambayo imeandaliwa, nyinyi tu ndo hamuitaki, nyinyi tu ndo mnairudisha nyuma, lakini nafasi ya 39 aya yake ni 72, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Twende hata idha jauha.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safika itasemwa
Itasemwa, ingieni milango ya jahanamu,
safi. Kuna watu watapelekwa jahanamu. Hawa watapelekwa jahanamu, wataambiwa nini?
mkae humo.
Wakae humo.
Basi ni ubaya ulioje wa Makazi ya wanaotakabari na waliomcha Mola wao
Safi. Wahe. Asante. Sawa, Waislamu wanaambiwa waliomcha Mola wao, ukiwa mcha Mungu watapelekwa nini?
watapelekwa watapelekwa peponi
Watapelekwa peponi vipi?
makundi makundi.
Yaani ma group of people wanaenda paradise, ni mnabaki hapo.
Mwalimu, dakika zimeisha.
Asante mwenyekiti, shukrani kwa maswali.
Sasa tunaenda dakika 5 za maswali. Tunaanza na Wakristo. Wao Waislamu waanze kuuliza. Haya, uliza.
Asante. Twende soma hiyo andiko kwanza tumalizie. Usiogope, unajua eh? Swali hapa liko bonge la swali. Twende vitu.
Wanaona watasilimu kanisa nzima ujue.
Usijali.
Inasema
Msikiti utajenga huku pia. Naona nafasi ziko.
itasemwa, ingieni milango ya jehanamu mkae humo.
Itasemwa nini? Huko chini 72, 73, naam.
Inasema na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi makundi makundi.
Wacha tutaonana baada ya hapa. Unataka kusilimu sasa hivi? Hapana, wacha tufanye baada ya mkutano. Soma.
Inasema
Ananiambia punguza majembe bwana, unatukanyaga sana wewe. Niambia nisiulize swali ngumu sana, uliza rahisi. Twende.
mpaka watakapoifikia wataingia tu na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa, na walinzi wake watawaambia amani juu yenu.
We. Ehe. Pepo. Safi. Amani juu yenu. Ile salamu tunaosalimiana hapa ndo tutasalimiwa pia peponi. Salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Hivyo hivyo, yani hapa na kule. Sasa mimi hata sitaki kwenda mambo mingi nikapoteza muda. Swali langu litakuwa rahisi sana, kwa sababu tushaona kwamba mbingu zitaondoka. Kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Kitabu ni cha Wathesalonike.
Unajua Paulo kuna mambo hapo alisema akawaahidi watu ahadi. Na mzee amesema kuna ahadi zingine zinaahidiwa tu lakini hazitimii. Sio bottom up mpaka sasa tunangoja. Twende.
We are still waiting.
We are still waiting.
Wathesalonike wa kwanza nimefika 4:16 inasema hii hapa.
4:16 twende. Kwa sababu mbingu tumeona zitaondolewa hizi Biblia, lakini kwa mujibu wa Bible Isaya 51:56 mbingu itaondoka. Twende.
Inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Iseme kwa sababu Mungu mwenyewe safi. Kwa mujibu wa Biblia, Wakristo imani yao, Mungu mwenyewe atashuka pamoja na mwaliko. Twende.
na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Shuka. Sante. Wale waliokufa wakiwa Wakristo watafufuliwa. Mungu akishashuka wakati wa parapanda ikipigwa, watu wote ambao walikufa wakiwa na Wakristo watafufuliwa. Endelea.
Kisha sisi tulio hai
Alafu wale ambao wako wamekufa wako hai tu wakaona kwamba Mungu ameshuka,
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu
sasa wao watamea mabawa sijui ama watafly, lakini wataenda mpaka katika mawingu. Unaona eh? Kuna cloud na kuna heaven. Sasa wanakuja tu hapa mpaka katika mawingu. Wakifika hapo,
ili tumlaki Bwana hewani.
wao wanaenda kumlaki Bwana wapi?
Hewani, hewani.
Wapi? Sikizeni vizuri swali langu. Mbingu litakuwa litaondolewa, hakuna mbingu. Na Wakristo mkutano wao na Mungu wao inakuwa hapa kwa hewa. Hapo hewani wanakaa muda gani? Twende.
Inazidi na kusema na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Mpaka haya, nauliza swali langu sasa, Wakristo, paradiso yenu, ufalme wenu wa mbinguni uko wapi? Maana mbingu ishaondoka, mnakuja kukutana hapa, meeting iko katikati ya hewa. Sasa paradiso yenu iko wapi? Asante. Kwa mujibu wa Biblia wa Kristo, pepo yenu iko mahali fulani hivyo.
Swadaktar kabisa. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Aya, 1 2. Bwana, nasikia kama sauti imekuwa isiyo.
Tumekufanyisha kazi mingi.
Aya, Wakristo popote mlipo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa hakuna cha swali, musikonde. Na hiyo ndio dalili ya kuonyesha, maana kijana ashaelewa Wakristo wameahidiwa uzima, lakini shida yake huu uzima huu utakuwa wapi?
Ndio. Wa milele. Hiyo ndio shida.
Maana aliposoma Isaya 51 aya 6, soma haraka haraka.
Kitabu cha Isaya.
Hili swali tuliuliza tukiwa shule ya Chekechea mwanangu, soma. Yaani mpaka sasa tukose majibu. Soma mwanangu.
Yusufu aliuliza swali akiwa 14 years.
Alafu ndiye anarudia.
mpaka saa hii
Soma mwanangu haraka.
Inasema hivi, inueni macho yenu mbinguni, mkaitazama nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi.
Safi. Kwa hivyo akaoji kama Wakristo tunaenda wapi?
Mbinguni.
Na mbingu itatoweka kama nini?
Moshi.
Tutakaa wapi? Kwanza hukuona huyu atakaa wapi? 67 67 Qur'ani 17. Soma haraka.
Inasema
Sisi hapo ndio tunaenda.
au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni.
Waislamu munadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu wenu ako wapi? Kumbe Mungu ako wapi?
Mbinguni.
Na mbingu ikikunjwa kulingana na akili ya huyu Mungu atafanya nini?
Ala atashuka Hatari sana.
Kulingana na akili yake. Wewe unaonaje? Na ndio sababu Qur'ani inasema Waislamu sio shida. Shida wako nayo ni 1785. Hii ndio shida ya Waislamu. Kumbe sisi tunaenda mahali Mungu yupo mbinguni, lakini yeye akisikia mbingu itakunjwa anaona tukianguka na Mungu aanguke. Shida ni gani? 1785 Qur'ani.
Na wanakuuliza habari za roho.
Waislamu, Muhammad wanapouliza Muhammad habari za roho, sema Muhammad,
Sema roho ni jambo linalohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu
twende wanangu. Nani Waislamu? Katika elimu Waislamu hawakupewa nini?
ujuzi, ila kidogo tu,
Waislamu hawana ujuzi, Kama ni akili wako nayo ni saizi gani? Sio kupenda kwao, ni vile walijaliwa kitu kidogo.
kidogo tu, nayo ni elimu, ni vitu visivyohusikana na roho.
Na hiyo elimu Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwaona usiumie, si kupenda, ni akili walipewa Lakini sasa sisi pepo yetu iko wapi?
Amina. Kidogo.
21, anza na 1 Ufunuo. Sasa mbingu imekunjwa, na ni kweli mbingu itakunjwa itaondoka, ardhi itakunjwa itaondoka. 21:1 Ufunuo. Nauliza swali zuri, soma wanangu.
Nashakubali Yesu nakuja anatukujia. Huyu ni Mkristo.
Soma.
Kisha nikaona mbingu mpya.
Ati nini?
Kisha nikaona mbingu mpya.
Ati nini walimu?
Nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Naam.
Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hatuendi kukaa mbingu ya zamani, tunaenda kwenye mbingu gani?
Amina. Mpya.
Mpya. Ona kijana ameenda kukunywa kupo, badala ya kusikiza Injili kwanza, ungemwacha asikilize ujumbe huu. Maana akauliza nyinyi mtaenda wapi?
Ndio.
Yesu amehakikisha ni kweli. Ambia mzee hiyo ni ngapi? Mupe na kalamu andike. Wewe unacheza.
Ananiuliza namba ya pasta. Nataka ubatizo.
Yaani hapa ni university.
Wacha nimuone.
Ati Wakristo mkikutana hewani mnaenda wapi? Kuna mbingu mpya, mwalimu wangu, wachana Yusufu.
Naam.
Kuna mbingu mpya na nini?
Na nchi mpya.
Na nchi mpya. Hiyo ndio tunaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakristo wanaosema hiyo ndio mbingu tunaenda, mikono juu, mikono juu.
Amina.
Halafu hiyo kijana, mimi nilikuwa nafikiri mzee ndio, kumbe hiyo ndio hamna.
Kumbe ndio potelea pote.
Na ndio maana yake si kama akasema, mwalimu, wacha nifundishe kidogo kwa hizo dakika.
Ndio. Naam.
Wakristo, Yohana 3:36. Soma haraka.
Yohana 3:36.
36 mwanangu.
Biblia inasema hivi.
Iseme.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema.
Kwa hivyo leo ashaelewa tutaingia mbingu mpya na nchi mpya. Twende.
Na ni Yesu anakuja. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Wangapi wanaamini mwa Bwana Yesu? Mkono juu. Haya, soma mwalimu akiinua mikono.
Amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Ehe.
Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Hey. Hey. Ona hii hapa. Hawa ukifunua hii kofia ndani ni ghadhabu ya Mungu imejaa.
Hatari.
Kisha akatudanganya ati ni akina mama. Ukurasa wa 203, karibu nisahau. Mkweli mwaminifu, ona huyu ati akina mama hapo. Soma mwanangu.
Kiswahili.
Niliposoma hii hadithi, Waislamu hii pepo wanatuitia inakaaje?
Pepo
Ati anatuambia akina mama. Soma.
anafikia ati wazazi.
Soma mwanangu.
Pepo iko chini ya miguu.
Pepo ya Waislamu iko wapi?
Chini ni miguu ya kina mama.
Halafu ati wakiingia hapo ndio pepo iko.
Da.
Watu hatari mwanangu.
Raha duniani.
Yaani akasema hivi na akakiri mwenyewe ya kwamba duniani hawanywi pombe, lakini pole peponi watafanyaje?
Ndio.
Ati ni tofauti.
Watakunywa.
Uongo. 2:25 Qur'ani. Hata ya peponi yenu si tofauti.
2:20. Ni ile ile.
Pengine andiko langu la mwisho.
Ndio.
Wakiingia peponi waletewe Ya pombe itakuwa tofauti na duniani ama ni sawa na ya duniani? Sikiliza.
Na wabashiria walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitao mito mbele yake
Safi. Ati Waislamu watapata mabustani yanapita mito mbele yao, si visima wala chupa, mito kila mara wakipewa yale matunda, ile mito wakionja
kila mara watakapopewa matunda humo, kuwa ni chakula, watasema haya ndiyo yale tuliyopewa zamani
kuwa ni chakula, watasemaje? Haya kumbe hii pombe wanastahili kuonja kuanzia Kumbe wakionja Tusker huko wanasema ni kama ya wapi?
ulimwenguni. Ndani ya Kenya hii.
Sasa hii ndio pepo unaitiwa wewe.
Mwalimu,
Wewe unaonaje?
Hatari.
Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nanyi.
Amina.
Asante sana mwenyekiti kwanza kwa kunipa nafasi, na wasikilizaji nadhani pia mnaelewa sawa. Hiyo ndo uzuri. Mimi hapa andiko nimetoa ni kwamba Mungu akija anakuja kwa mawingu. Mambo ya mbingu tushaweka kando, lakini mchungaji naona kwa sababu hiyo swali lilikuwa ngumu, amejaribu kuweka kiraka kiraka na akajaribu kusoma Qur'ani nusu ili iweze kufanana na vile ambavyo yeye anataka, lakini nilikwambia usifanye hivyo Waislamu wakiwa itakusumbua. Tuanze leo Qur'ani sura ya pili aya 25 aliyomalizia 2 aya yake ni 25.
2. Haya, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Safi.
Na wabashirie walioamini na kufanya vitendo vizuri kwamba watapata mabustani yapitayo mito mbele yake.
Nini? Safi.
Kila mara watakapopewa matunda humo kuwa ni chakula, watasema haya ndiyo yale tuliyopewa zamani ulimwenguni.
Kila mara watasemaje? Akasimamia hapo. Mbona unasimamia hapo? Kwa sababu unajua kuna kitu unaficha, sio? Twende.
Kwani wataletewa matunda hayo
Kwani wataletewa matunda hayo
hali ya kuwa yamefanana na yale waliokuwa wakiyajua ulimwenguni.
yamefanana na yale waliokuwa wakiyajua ulimwenguni.
Wataletewa kwa sura hiyo,
Wataletewa kwa sura hiyo, lakini
lakini utamu mwingine kabisa.
Nikwambia jifiche kanisani wadanganye. Utamu wake utakuwa vipi? 37 45 Qur'ani. Twende vitu.
37.
45 kitabu ni cha Qur'an. Ndio maana Yesu akasema mimi sitaki hii ya duniani tena, na mchungaji alikubali akasema ndiyo mchungaji, Yesu atakuja kunywa ile uzao ya mbinguni. Akasema mpaka ninywe pamoja na baba yangu huko katika ufalme wa mbinguni. Nyinyi mnaopinga, mnapinga kwa sababu gani? Kwa sababu tu hamtakunywa au? Twende.
Wanazungushiwa gilasi zenye vinywaji safi.
Kwanza ni safi, hisi kama hizo Tusker unaambiwa imara kama simba alafu unajiangukia. Safi, twende.
Vyeupe vyenye ladha
Tena vyeupe ladhatan lisharibin, vyenye ladha
kwa hao wavinywao,
kwa hao wenye kuvinywa.
Na vinywaji hivyo hautakuwa udhia,
haitakuwa na udhia yote kwao
wala kuondokwa na akili.
wala kuondokwa na akili. 46, twende aya yake ni 36. Nimejaribu kumwonyesha mchungaji kwamba sisi ni wazazi, lakini ameona kama wazazi mbona tu kina mama, mbona chini ya mama, mbona chini ya mama. Jamani, wazazi ni muhimu. Wazazi hapa duniani ndio baada ya Mwenyezi Mungu ni wao. Wakristo, msaidie wazazi wenu wakiwa hai, msiwasikize hao wachungaji wanangojea mpaka mzazi akufe ndio anakuambia nunua jeneza, mlie suti. Unamlia suti na akiwa hai alikuwa havai suti? Hapana, naambia wazazi ni muhimu. Hiyo ndio njia ya peponi, hapo ndio utapata pepo yako, na ndio nang'ang'ania na kuinject hapo, kwa sababu Wakristo hawafundishwi umuhimu wa wazazi, na wakiona watu wanafundishwa umuhimu wa wazazi wanapinga. Sasa kusema pepo iko chini ya mguu wa wanawake ndio nini? Si ni kuidharau. Hatuone kwa nini iko huko sasa.
Watu wa Kameme FM wanasema Aciarire neo Ngai yaku ya kerĩ.
Wanasemaje?
Sasa wameelewa.
Ameelewa sasa. Twende vitu 46, twende 15 iseme tumehusia
Haya, 46. Nianzie ngapi mwalimu? 15. Hii hapa inasema, na tumewahusia mwanadamu afanye wema kwa wazazi wake,
afanye wema kwa wazazi wake, specific na sana sana nani?
Mama yake
Mama yake amefanya kazi gani?
amechukua mimba yake kwa taabu
Amechukua mimba yake kwa taabu,
na
Akamzaa kwa taabu.
Na njia ya peponi mchungaji, kwani hapa inaonekana huyu hajaokoka bado kama hajui mambo. Hebu turudi kuona Qur'ani haijasema mbingu itaondoka ama mbingu itakunjwa kunjwa ndio useme ati Mungu wa Uislamu yuko huko mbinguni na itakunjwa. Qur'ani haijasema mbingu itaondoka abadan, ni Biblia imesema. Mchungaji, kwa sababu hakuna majibu wa Biblia lazima achanganye Qur'an na Biblia ili wafunge macho, lakini Qur'ani iko wazi kuhusu swala la mbingu. 7:40, mbingu haifunguliwi kwa watu ambao kwamba wanakufuru maandiko ya Mwenyezi Mungu. Imeelezwa, soma imalizia andiko ya mwisho 40.
7 Qur'ani.
Safi.
Safi ninayo. Hii hapa 40 inasema.
Inasema nini?
Inasema hakika wale.
Alafu anasema ndio ni mambo ya kiroho na hawana elimu ya kiroho. Nakuja huko pia twende.
Hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu
Hakika wale kama hao wanazikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu na wakaifanyia kiburi.
na kuzifanyia kiburi
Andiko liko wazi, naambia silimuni mtaki. Endelea.
hawataki kuzifuata, hawatafunguliwa, hawatafunguliwa
Hawataki kuzifuata, Ati nini? Abadan, hawatafunguliwa wapi?
milango ya peponi,
Milango ya peponi haiwezi funguliwa,
wala hawataingia peponi kamwe.
Hawatafunguliwa milango ya Angalia vizuri.
peponi. Milango ya mbingu.
Hawatafunguliwa milango ya mbingu
wala hawataingia peponi,
wala hawataingia peponi. Kwa hivyo unaingia kwanza mbinguni ndio uende peponi. Sasa mbingu yenyewe imefungwa, hautafunguliwa. Biblia ikakwambia mbingu, acha mambo ya kufungwa, inaondoka, haipo kabisa. Na wewe utakuja hapa juu ya hewa. Kwa hivyo mtabaki mkistream tu hapa juu ya hewa, unaona? Ili msikae juu ya hewa na msikae juu ya mawe, kujeni mkunywe supu katika pepo ya Waislamu.
Asante mwalimu, dakika zimekatika.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kusomewa 3:15-16.
Kitabu cha Mathayo 3:15.
Naam. 15-16.
Inasema hivi.
Naam.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa.
Naam. Mathayo 3:15-16.
Ndio hiyo. Ama ni Yohana?
Yohana 3:15-16. Samahani.
Asante.
Naam.
Kitabu ni cha Yohana. Suratu Yunus. Ama suratu Yahya. Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 3:15.
Naam. Naam.
Inasema hivi,
Twende.
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Naam. Naam.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. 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 Sasa enda Quran 46:9 ndio niweke swali.
Haya. Mimi ni msomaji.
46:9.
46:9 inasema hivi, sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Na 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 Asante. So unapofuata Yesu anakupa uzima wa milele, lakini Muhammad anasema hajui atakavyofanywa ama atakavyofanya.
Wapi?
Mnamfuata ndio mpate pepo gani?
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Swali zuri sana. Msome msomaji hiyo andiko tumalizie.
Swali likumbuka, amka mtu
Malizie hiyo andiko nijibu swali lake. Unaona vile wanapotezwa kule AMR pale wakikaa chini wanadanganyana hivyo.
amka.
Alafu wanasoma andiko nusu. Hiyo andiko malizia kwanza. Ndio tuweze kuelewesha. Jamani ni mzuri, napenda hivyo maswali ulizeni. Mkielezewa kitu huko msiamini direct kwa sababu wanawaelezea wenyewe hawajui. Sasa mtu hajui Kiarabu anakuelezea nini kuhusu Qur'ani? Haizi soma hata Fatiha, anakuambia nini sasa? Ati oh, unajua kwa Qur'ani imeandikwa Yesu alifufuliwa sijui soma hiyo andiko sasa. Ati Muhammad hajui atakavyofanyiwa wala twende.
Na tafsiri hizo za Kashmiri.
Tafsiri ni hizo hizo za AMR.
Inasema
Ellen G. White ametupa kazi kweli yani. Twende.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Safi. Kwanza mimi si mgeni katika mitume, kuna mitume wengi walipita kabla yangu. Endelea.
wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi.
Mimi sifuati akili yangu kuambia bana mimi kitu fulani mtafanywa, mkinifuata mtapata. Hapana. Alafu shida si kusimamia hapo. Endelea.
Sifuati,
Sifuati, hilo point, sifuati
ila yaliyofunuliwa kwangu,
isipokuwa yale yaliyofunuliwa kwangu, yale yaliyoletwa revelation. Sasa alifunuliwa nini? Enda aya 13, 14.
14 inasema hao ndio watu wa peponi.
Hao Anza 13.
13 inasema hakika wale waliosema
Amefunuliwa hakika wale waliosema
Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale waliosema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu,
kisha wakatengenea,
thumma Kisha wakasimama kisawasawa,
Hawatakuwa na hofu siku ya kufa kwao, wala baadaye, wala hawatahuzunika.
wala anafunuliwa sasa, kwa sababu yeye hafuati ile aliyofunuliwa, anaambiwa watakaoamini Mwenyezi Mungu na wakawa sawasawa, hawatakuwa na hofu na hawatahuzunika. Endelea.
Hao ndio watu wa peponi.
Hao takbir, ulaika ashabul janna.
Allahu Akbar.
Endelea.
Inazidi na kusema
Wako na uzima wa milele ama wanakaa maisha milele ama kuna muda maalum tu? Tuende.
watakaa humo humo daima.
Unajua daima, hiyo ni daima dawama, milele, hakuna kufa baada ya kuingia pepo ya Waislamu. Na Yesu anawaambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Na nyinyi pia mnasema tu mbinguni mbinguni mkiwa hai, lakini mtu akifa mnasemanga mlaze mahali pema.
Alipema peponi.
Wanajuanga tu hakuna mbingu, lakini mnawadanganya wakiwa hai ili sadaka iweze kutokea vizuri. Hiyo tutamaliza. Kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama kwamba ati ameletwa, amependa ulimwengu akamleta ili auokoe ulimwengu, hapana. Hiyo ni kitabu cha Yohana aliyosoma.
Naam.
Turudi pale katika Yohana.
3:16.
Luka 23:27 kwanza.
Haya, kitabu ni cha Luka.
23:27. Usilie ukasema oh, Yesu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu ataniokoa. Mungu alipenda sana ulimwengu. Hebu fikirieni mfano, nyinyi ndio mmemkosea Mwenyezi Mungu kama wanadamu. Wanadamu wamemkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawapenda nyinyi sana, akamuua kiumbe ambaye ana dhambi kwa ajili yenu. Kwani wa Mungu ana uadilifu? Hakuna justice. Mtu ambaye ana dhambi yoyote anauliwa kwa ajili ya watu ambao wako na dhambi. Yaani nyinyi mkitubu na mkamwomba Mwenyezi Mungu tu aweze akaingiza peponi, akamwambia sawa, nimewasamehe, ingieni peponi, mpaka atoe uhai wa kiumbe ambaye kwamba ni innocent. How is that justice? Na unatarajia pepo. Pepo gani? Utaiona kwa ndoto hiyo, labda ya Ellen G. White. Twende iseme 27.
Inasema 27. Inasema mkutano mkubwa wa watu wakamfuata,
Watu walikuwa wanamfuata Bwana Yesu hata wakiwa hai,
na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumuombolezea.
wanajipiga kifua na kumwombolezea wakisemaje?
Yesu akawageukia akasema,
Yesu huwa anawageukia watu na anawaambia wazi wazi, anasema nini?
enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi,
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi kabisa, bali wewe usimlilie Yesu, jililie nafsi yako kama Mungu ataiokoa nafsi yako, si kama Yesu.
bali jililieni nafsi zenu
Hapana, Mungu ililie nafsi yako. Endelea.
na watoto wenu.
Na watoto wenu walilieni toa ku anfusakum wa ahlikum nara. Twende sasa 3:11, kitabu ni cha Marko. Anasema ukiamini mwana una uzima. Si lazima tukiamini mwana una uzima. Ni mwana gani? Hiyo ndio muhimu. Si kila mwana ukimwamini una uzima. Ni mwana gani na uamini nini? Kuna viumbe hapa wameamini mwana, tuone kama watapewa labda uzima. Twende 3:11.
Inasema na pepo wachafu
Pepo wachafu pia walikuwa na imani gani?
kila walipomwona Yesu walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Walianguka. Huyu wewe ndiye Yesu alikubali ama alikataa? Endelea.
Inazidi na kusema akawakataza sana wasimdhihirishe.
Wasimfanye nini? 3:6 Marko hapo hapo. Kwa nini wali Yesu aliwakataza sana? Kwa nini wanamuita mwana wa Mungu? Kama angekuwa kweli mwana wa Mungu, kwa nini awakataza? Alijua yeye ni mwana wa nani? Twende 3:6.
Mara 3:6 6:3 inasema, je, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Ema ni 6:3. 6:3 Marko. Je, mwana ndio maana akakataa mambo ya mapepo. Ninyi mnafuata mambo ya mapepo, hata nyinyi wacheni.
Mwalimu, dakika 5 zimeisha.
Asante mwenyekiti.
Asante.